Watu watatu nimewaeleza. Mtu wa nne aliitwa Judas Iscariot. Judas, kuna siku moja hata kabla hajakuwa mtume alijiita mtume. Katika Biblia, kipenda naweza kuonyesha ni wapi. Huyu Judas wakati alikuwa anaanza kazi ya huduma, Yesu aliangalia, mitume wote wakaangalia, wakasema huyu ndio atakuwa treasurer wetu. Kwa hivyo yeye alikuwa anaweka nini? Pesa. Sana sana hawa watu huanza wakiwa wazuri sana. They start by becoming very good. Lakini wanakuwa na evil. Evil, wanakuwa na ubaya ndani ya mioyo yao. Now I'm preparing the church because the church is growing. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sema Judas. Nani angependa mtoto wake aitwe Judas? Kwa nini wapendwa? Nani angependa wakati wa ubatizo nimbatize Judas? Tena niongeze Iscariot. Kuna mtu angependa? Kwa nini nyinyi mnapenda huyu, mnadharau huyu mtu wa Mungu na hapo kwenye Biblia? Kwa sababu ya matendo. Wokovu bila matendo umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Judas, kwa sababu ya wakati tutasoma, lakini napenda uende ukienda nyumbani usome John chapter 6 verse 64. Hapo ndipo mwiba wa ubaya ama wa uovu ulianza. Alafu unaweza soma Matthew chapter 10 verse 9 to 10. Utaona vile aliendelea kujaribiwa na pesa. Alikuwa anasikia pesa anatetemeka. Hata siku moja mama fulani amekuja na mafuta akamwagilia Yesu kwa miguu. Hey, mtu mwenye anaitwa Judas akakasirika sana. Akasema hiyo ilikuwa pesa mingi, si heri ingechukuliwa ikasaidia maskini. Lakini wewe kwa mawazo yako unafikiri ilikuwa inaenda kusaidia maskini? Alikuwa anataka kuchukua hiyo pesa aende akaponde ama akakule. Unaweza pia soma John chapter 12 verse 6, lakini napenda tukiwa kama kanisa tusome Matthew chapter 27 verse 5. Matthew chapter 27 verse 5. Tunajifunza na Biblia. Hawezi fanya mambo mabaya. Hawezi kuwa kazi yako ni kusaliti kazi ya Mungu and finally you get peace. Hauwezi pata amani. I'm telling you. Kuna watu wakati pastor anahubiri ndio anaambia mwingine, angalia vile pastor amevaa, angalia vile pastor amekonda, angalia vile pastor kiatu yake amevaa. Hivyo ndio kazi wanafanya, wanasaliti mtu wa Mungu. Na kila mahali akikaa, kazi yake ni kuchafua mtumishi wa Mungu. Wewe kama unaendelea, endelea, lakini mshahara uko. Na hao watu hujifanya marafiki wazuri sana, tena watu wa kiti ya kwanza ya mchungaji. Lakini wakati pastor hajui, wanasema anything, they will say anything. Lakini I'm just telling you, ngojea mshahara. Bwana tusaidie sana. Nataka kuamini hao watu hawatapatikana hapa ili wasipate lawama. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Huyo mtu aliitwa nani? Judas. Ukitaka kumjua unaweza soma pia katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 18. Lakini nataka kukupea 5 points za kujua Judas ndani ya kanisa. Kitu ya kwanza, huyu Judas kazi yake kufikiria ama he thinks evil of the pastor always. Hakuna kitu mzuri anaweza kuambia pastor alifanya. Hata pastor akiuza shamba lake na afanye anything in the church, bado atapaka hiyo mambo uchafu. Bwana tusaidie. Haleluya. Haya, yeye huongea mambo mabaya kuhusiana na jamii ya mchungaji na kuhusiana na kazi ya Mungu. Hiyo ni jambo la pili. Kusudi lake, his purpose is to divide the church. Purpose ama muoroto wake ni kũgaya kanitha. Mũndũ ũcio wĩtagwo Judas. Na mwimbaji siku moja akaimba akasema kwamba kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũũgĩ mũtikaneke atĩa? Tagũkia mwenzako mwambie kuwa na hekima. Piga Bwana makofi mazuri. Huyu mtu mwenye anaitwa Judas, he is always after money. Akikaa hivi, akiona mahali kunaweza kuingia pesa, atatengeneza mradi.
Anachota pesa. Ukimpatia pesa hazitarudi. Mradi tu zimeingia kwa mkono yake. Ndio kwa kanisa. Halo, geukia mwenzako muulize, unasikia? Hii ni mafundisho ndani ya kanisa. Haleluya. Ama niache kuwafundisha mkae namna hiyo? Niendelee? Wangapi wanapenda niendelee kuwafundisha? Haleluya. Haya, he looks for opportunities. Yeye hutafuta nafasi ambayo anaweza pata pesa. Anaweza kuambia kitu fulani ni 5,000 na pengine ni elfu ngapi?
Mbili.
Huyo ni Judas. Sababu anasaliti kazi ya nani? Ya Mungu. Bibi na mimi kwa point tano, point ya mwisho nasema ya kwamba he will finally lose everything. Kama Judas alipoteza, hata yeye atapotea. Atapoteza. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Hao ni watu wanne. Niwaeleze wengine wawili ama watatu? Watatu wafike saba. Mtu mwingine.